Kila wakati anafanya matata kama nyoka, kama nyoka. Yule Juma Shabani. Shekhi, ile ni balaa, ni level ya kucheza Barcelona.
Unaona mtu kama Simon Msuva anakosa nafasi ya wazi kabisa, lakini tulichokosea strategy ambayo tulioingia nayo, kwa sababu uliona hata mabadiliko yaliyofanyika kipindi cha pili baada ya kuingia wachezaji vijana kina Meshack Abraham, uliona spidi imeongezeka na aina ya mpira ambao ulikuwa unacheza ulikuwa tofauti na ulikuwa unacheza kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tutajilaumu kwelikweli kwa namna ambavyo unavyotanabaisha.
Kwa kweli mechi ambayo tunajilaumu kwa kupoteza nafasi, kwa sababu ni nafasi nyingi sana ambazo tumetengeneza na vijana wamecheza mpira mzuri, na hata mabadiliko waliyofanya, kwa mfano baada ya kuingia watu kama kina Kibu Denis, uliona aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, yani kuna vitu viliongezeka, spidi iliongezeka, lakini pia hata usumbufu walikuwa wanapata walinzi wa Benin muda wote wakabakia chini, kitu ambacho kikapelekea hata safu ya ulinzi ya Taifa Stars kina Bakari Nondo Mwamnyeto wakawa wanasogea hadi katikati ya uwanja, kitu ambacho kilikuja kuonekana baadaye. Lakini kama tungeanza pengine na approach hiyo kuanzia kipindi cha kwanza, pengine tungeweza kupata magoli mapema, sio goli moja, sio mbili, hata magoli matatu katika mechi ya leo yalikuwa yanaweza kupatikana.
Safari ya Katari ipo ama haipo?
Nafasi bado ipo, kwa sababu ukiangalia ambao tunagombania nafasi hiyo mpaka sasa hivi ni timu tatu, kwa maana ya sisi Taifa Stars, of course Benin ambao wametufunga pamoja na Kongo, kwa sababu Kongo nao pia wameshinda, wamewafunga Madagascar bao 2-0. Kwa hiyo Kongo wamekuwa nafasi ya pili, wana pointi 5. Sisi tumeshuka nafasi ya tatu tukiwa na pointi 4, wakati Benin wakiwa na alama 7. Kwa hiyo nafasi bado ipo, Taifa tunakwenda kurudiana nao nyumbani kwao kule Benin. Kwa hiyo kama wameweza kutufunga na sisi, uwezekano wa kupata matokeo upo. Sasa it's not over until it's over.
Ali, unajipa matumaini sana, mbona mlima mzito sana wa kupanda?
Of course ni mlima mzito kama ambavyo wao Benin walikuwa wanauona mlima mzito kupata pointi 3 katika mechi hii hapa ya leo, wamefanikiwa kuweza kupata, basi hata sisi Taifa Stars pia nafasi hiyo, kama tutaingia na strategy sahihi, uwezekano wa kupata alama 3 upo, kwa sababu tayari benchi la ufundi mwalimu Tim Poulsen atakuwa ameshaona strength na weakness za wapinzani. Kwa hiyo kama ikiingia na proper strategy katika mechi ambayo hakuna muda, unajua hii mechi inachezwa weekend ijayo, kwa hiyo kuna muda siku 3 tu, siku 4 kwa ajili ya kusafiri kwenda Benin. Kwa hiyo hakutakuwa na muda tena kutrain wala kufanya nini. Kwa hiyo akiingia na proper strategy, uwezekano wa kupata hizo alama 3 au kupata ushindi away upo, kutokana na aina ya mpira ambao tumeona Benin wanacheza leo na ambao tutakwenda kurudiana nao baada ya siku 4.
Naam, ni maoni hayo ya mkongwe Ali Mayai na kundi letu.